Ikiwa leo ni Septemba 11 mwaka 2023, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na somo la leo lina kichwa cha somo kinachosema Mnazareti aliyesulubiwa. Tuombe. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, sifa na utukufu ni vyako. Ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na ulinzi wako maishani mwetu. Tunapoenda kujifunza neno lako, enda nasi katika jina la Yesu Kristo, amina. Fungu elekezi linatoka katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Paulo kwa Korinto sura ya kwanza na ile aya 23. Neno la Mungu linasema, bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Yesu ambaye Paulo alikuwa karibu kumhubiri kwa Wayunani na Korinto kama Kristo, alikuwa Myahudi wa tabaka la chini aliyelelewa katika mji uliojulikana sana kwa uovu. Alikataliwa na taifa lake na hatimaye alisulubiwa kama mnyang'anyi. Wayunani waliamini kuwa kulikuwa na haja ya kuinua jamii ya wanadamu, lakini walichukulia kuwa kujifunza falsafa na sayansi ilikuwa ndiyo njia pekee ya kufikia kilele cha juu cha kuinuliwa na kuheshimiwa kwa wanadamu. Je, Paulo angefanikiwa kuwafanya waamini kuwa imani katika nguvu ya huyu Myahudi asiyejulikana ingeweza kuinua na kuboresha kila uwezo wa mwanadamu? Kwa akili za watu wengi wanaoishi wakati huu, msalaba umezungukwa na kumbukumbu takatifu, viambatanisho vitakatifu vinavyounganishwa na matukio ya kusulubishwa. Lakini katika siku za Paulo, msalaba ulihusishwa na hisia za kukataliwa na vitisho. Kumtangaza kama mwokozi wa wanadamu mtu ambaye amekutana na kifo chake juu ya msalaba lingekuwa jambo ambalo ni la kudharauliwa na kupingwa moja kwa moja. Paulo alijua vema jinsi ambavyo ujumbe wake ungelichukuliwa na Wayahudi na Wayunani wa Korintho. Tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa, alikiri. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi. Waraka wa kwanza kwa Wakorintho sura ya kwanza aya 23. Miongoni mwa wasikilizaji wake wa Kiyahudi kulikuwa na wengi ambao wangekasirishwa na ujumbe aliokuwa akihubiri. Katika mtazamo wa Wayunani, maneno yake yangekuwa upuuzi mtupu. Angeonekana kama mtu mwenye akili dhaifu kwa kujaribu kuonesha jinsi ambayo msalaba ungeweza kuwa na uhusiano na kuinuliwa juu kwa jamii au wokovu wa wanadamu. Lakini kwa Paulo, msalaba lilikuwa jambo moja lenye maslahi makubwa. Tangu wakati ule alipokatazwa kufanya kazi yake ya kuwatesa watu wote waliomfuata Mnazareti aliyesulubiwa, hakuacha kuuonea fahari msalaba. Wakati ule alipewa ufunuo wa upendo wa Mungu usiokuwa na kikomo kama ulivyofunuliwa katika kifo cha Kristo. Na badiliko la ajabu lilitokea katika maisha yake na kuileta mipango na makusudi yake yote katika mwafaka na mbingu. Tangu saa ile alibadilishwa na kuwa kiumbe kipya katika Kristo. Aligundua kwa uzoefu wake binafsi kuwa wakati mwenye dhambi anapouona upendo wa Baba kama unavyoonekana katika kafara ya mwana wake na akajisalimisha chini ya mvuto wa kimungu, badiliko la moyo hutokea. Na tangu wakati huo Kristo anakuwa yote katika yote. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, ni somo gani jipya msalaba umenifundisha kuhusu upendo wa Mungu usio na kikomo? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, na kwa nukta hiyo ndiyo tunafikia tamati ya somo la Kesha la Asubuhi siku ya leo. Somo lilisema Mnazareti aliyesulubiwa. Mungu akubariki sana. Karibu tena wakati mwingine.